Biblia inasema katika mwaka wake wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza mfalme aliota ndoto na roho yake ikafadhaika na usingizi ukamwacha. Huyu mfalme aliota ndoto na usingizi ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa akawaita waganga, wachawi, wasihiri, Wakalidayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata nijue tafasiri. Ndipo hao Wakalidayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kielamu, uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutaionyesha tafasiri yake. Mfalme akajibu akawaambia Wakalidayo, neno lenyewe limeniondoka, limeniondoka, na msiponijulisha ndoto hii na waua. Jamani, najua ndoto yani jamani, lazima mchezo tofauti na Farao. Hebu sema amen. Ni tofauti na nani? Farao aliwaita afa akawasimulia. Aliwaita afa akafanya nini? Akawasimulia. Akawaita, haya, sogea hapa, mchawi Amos. Amos anasogea, Mkalidayo. Haya, mchawi sogea, mmoja wapo unasogea. Hapo anasema haya, mnitafasirie ndoto. Anaambia nimeota ng'ombe wangapi, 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 wangapi. Nipeni tafasiri. Sijui. Hatujui. Lakini huyu mfalme Nebukadreza anawaambia nimeota ndoto na ndoto siijui, siikumbuki, na mnabidi mnipe tafasiri, na msiponipa tafasiri na wachinja na waua hapa hapa.